Yesu makofi kanisa. Mungu amekuwa mwaminifu, ametuvusha mwaka uliopita. Mwambie jirani yako hongera, maana Bwana amekuvusha. Mwambie rafiki yako sisi ndio wale tunaovushwa na Bwana.
Sisi ndio wale tuliovushwa na Bwana.
Mwambie sisi ndio wale tuliovushwa na Bwana 2022 katika jina la Yesu.
Tuliovushwa na Bwana.
Haleluya.
Amen.
Mwaka wetu ni mwaka wa mpenyo. Haleluya. Lakini ibada zetu mwaka mzima zitakuwa ni ibada za mpenyo na ushindi. Haleluya.
Amen.
Walimu wa neno la Mungu wanajua jinsi ilivyokuwa ngumu kujidhabihu kufundisha somo moja mwaka mzima. Haleluya. Haleluya. Ndio maana unakuta kuna wengine wanaweza kuambia kwamba mwaka huu ni mwaka wa nguvu za Mungu. Haleluya. Alafu kwenye masomo wanafundisha vitu ambavyo haviwezi kuleta nguvu za Mungu. Amen. Alafu wanasema ni Roho Mtakatifu amemwambia. Anyway, Mungu ni mwaminifu. Haleluya.
Amen.
Ninaamini siku ya leo kuna jambo zito ambalo Mungu amekusudia ujifunze. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Nataka tujifunze kwa habari ya akili iletayo mpenyo maeneo yote. Haleluya.
Amen.
Akili iletayo mpenyo maeneo yote. Sema akili iletayo mpenyo maeneo yote.
Maeneo.
Akili iletayo mpenyo maeneo yote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Maeneo.
Akili iletayo mpenyo maeneo yote. Kumbuka mwaka huu Mungu hakutuambia twende kwa mfumo wa miezi, tutaenda kwa mfumo wa misimu. Ninasikia dalili ndani yangu ya kwamba msimu huu unaweza kwenda kwa takriban miezi mitatu, mitatu na nusu mpaka minne hivyo. Sijapata jibu la moja kwa moja, lakini itachukua muda mrefu kumaliza msimu huu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Msimu tulisema ni msimu wa kujenga na kuhuisha madhabahu. Msimu wa kujenga na kuhuisha madhabahu. Haleluya.
Amen.
Watu wanaofahamu maana ya madhabahu wanajua huwezi kujenga madhabahu kama huna akili timamu, na huwezi kuhuisha madhabahu kama huna akili timamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata wokovu, Mungu alikufa kwa ajili ya watu wote, lakini nimeshuhudia watu wengi ambao wanaongozwa kwenda kwa Kristo ni watu wenye akili timamu. Adui akitaka mtu afe apotee kabisa na akose wokovu, atamfanya awe kichaa, atamfanya awe mwehu, awe taila, asiyo na akili timamu. Maana ili mtu aamini anahitaji kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema imani huja kwa kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Amen.
Kwa hiyo ndani ya kusikia ndipo ambapo imani imefungwa. Kwa hiyo kama mtu hasikii, na huu usikivu si kusikia kama unavyosikia hivi, ni kusikia kwa maana ya kwamba kuwa na ufahamu na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo mwenyewe kabla hajaja, Mungu alihakikisha ufahamu wake umetunzwa na hakumwacha tu kama mwanadamu, anaweka roho. Ukisoma kitabu cha Isaya sura 11 mstari wa 2, anasema kuna roho ya maarifa, kuna roho ya hekima na kuna roho ya ufahamu ambao vitaachiliwa juu ya huyo mtoto, juu ya hiyo shina ambayo litachipuka katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kazi ya Roho Mtakatifu anapokuja kujidhihirisha kama roho wa hekima, roho wa maarifa, roho wa ufahamu au roho wa mafunuo, ni kucheza na akili ya mwanadamu, ni kutwist akili ya mwanadamu ifikirie namna ambavyo Mungu anafikiria. Maandiko yanasema ya kwamba mawazo yenu si sawa na mawazo yangu. Maana Mungu anavyowaza si sawa sawa na mawazo yetu. Lakini kwa Roho Mtakatifu Paulo anatufunulia, anasema hivi, lakini tunaye Roho Mtakatifu awezaye kutufunulia hata mafumbo ya Mungu. Maanake Mungu anavyowaza tunaweza tukawaza sawa sawa na Mungu anavyowaza kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Sasa Roho Mtakatifu hasababishi mguu uwaze. Roho Mtakatifu hasababishi mikono iwaze. Roho Mtakatifu anasababisha ufahamu wako, anasababisha akili yako iwaze. Na niwafundisha juzi, Jumapili iliyopita, nikaeleza kwamba Mungu akitaka kuinua mtu, cha kwanza anachokifanya anacheza na akili yake.
Katika siku za kufunga zinazokuja mbele, kuna kitu nitawafundisha how God can manipulate the minds of people and how the devil can do the same. Mungu pia akitaka kudestroy, akitaka kuharibu mahali, anahakikisha ufahamu wa watu umechanganyikiwa. Na ndio maana watu walipokuwa wanatengeneza mnara kutaka kumfikia mnara wa Babeli, akasema tushuke chini tuwachafulie usemi wao. Mungu hakusababisha maana yao ya maneno, amina, hakusababisha maneno yao yawe na matamshi mengine. Matamshi yalikuwa ni yale yale. Mungu alichafua usemi kwenye akili. Anachokifanya ni kubadilisha akili. Akili yako ikibadilishwa, kitu ambacho ulikuwa unakiita kijiko mara ya kwanza, leo kitakuwa upanga. Kwa hiyo kama natakuwa udongo, nataka niweke mahali nijenge mnara, alafu nikasema nipe kijiko, ukanipa upanga, na mimi nakasirika. Nasema nakuwa kama hauna akili, huna ufahamu mzuri, maana nimekutuma kijiko cha kawaida, wewe umenipa upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikwambia lete msumeno, unanipa msumari. Kwa nini? Kwa sababu ufahamu wako umeharibiwa, ufahamu wako umechafuliwa. Kwa hiyo njia ambayo adui pia anatumia kuhakikisha mtu afikii kwenye hatima yake ni kuchafua ufahamu wake. Ndoa za watu wengi zinaharibika kwa sababu akili za watu zimeharibiwa. Biblia mara zote inapotuambia kwamba tutafakari neno la Mungu, maana yake ni nini? Kuna ufahamu ambao tuko nao kwa sababu ya mazingira, maana mazingira yana nguvu ya kuathiri akili ya mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaposema tuwe karibu na maneno ya Mungu, anasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali maneno yake ukayatafakari mchana na usiku, anasema ndipo utakapoweza kufanyaje kuifanikisha njia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwandishi wa kitabu cha Mithali anasema hivi, linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Maana yake ni kwamba linda akili yako. Biblia inapozungumza kwa habari ya moyo, haizungumzi kwa habari ya moyo unaosukuma damu, inazungumza kwa habari ya akili inayosukuma maisha yaende, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Unajisi unapatikana huko, uzuri unapatikana huko. Mtu akiwa najisi, maana yake ufahamu wake umechafuliwa. Halo, tuko pamoja mpaka hapo? Sijaanza kufundisha neno, nataka nikuelekeze kwa nini na dini na akili leo. Kwa nini Mungu anataka tudili na akili wakati wa kujenga madhabahu? Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ufahamu wako utiwe nuru. Na nataka ufahamu ya kwamba tunapozungumza kwa habari ya akili, fahamu ya kwamba akili inaweza kuchukuliwa ikatumika mahali pengine. Akili inaweza kubadilishwa. Akili, maandiko yanatuambia, inaweza kutiwa nuru, lakini maandiko pia yanasema akili inaweza kutiwa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Chochote kile ambacho Mungu anaweza kufanya kama chanya, adui anaweza kufanya kama hasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vyema tukajifunza kwa habari ya akili, kwa sababu bila akili timamu hamna wokovu. Haleluya. Ndio maana maandiko yanasema kwamba Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote, lakini uhalisia ni kwamba si watu wote watauona ufalme wa Mungu. The death was for all, but there must be people that shall qualify to enter into this eternal life. Kwamba kifo ni kwa ajili ya watu wote, lakini inahitajika kuwa na sifa za kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikufa kwa ajili ya vinyonge, lakini mbinguni hawaingii walio wanyonge. Oh my God. Jesus died for the weak, but no weak people that will make it into heaven. Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya wanyonge, lakini maandiko yanatuambia kwamba hakuna kilicho kinyonge kitakachoingia katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu kilicho kinyonge alichokifia alikufa ili kiwe imara. Na ndio maana kama unakumbuka maombi ya juzi alikuwa anazungumza kwa habari ya kufanywa imara. Haleluya. Twende haraka haraka sasa. Akili iletayo mpenyo maeneo yote. Nao mmeanza kuelewa mahusiano kati ya akili, ujenzi wa madhabahu, akili, wokovu, akili, kazi, akili, biashara, akili na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bila kuwa na akili nzuri hauwezi kufanikiwa. Kuna watu wenye akili nzuri na kuna watu wenye akili mbaya. Haleluya. Bahati nzuri ni kwamba akili nzuri inaweza kupatikana ikitafutwa na akili mbaya inawezekana ikitafutwa. Hakuna jambo jema lisilolipiwa gharama, lakini ukweli ni kwamba hakuna jambo baya kwenye maisha yako ambalo hukulilipia gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima uhakikishe ya kwamba kuna mbegu umepanda na utarajie kuvuna. Huwezi kupanda mahindi ukavuna mpunga. Kwa hiyo kama utapanda katika mwili, maandiko yanasema utavuna uharibifu. Lakini kama ukipanda katika roho utavuna uhai. Utavuna katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho umepanda ndicho ambacho utapata. Kwa hiyo matumizi yetu ya akili, akili ipo kwa sababu inataka kutusaidia kupanda ili mwisho wa siku tuvune. Haleluya. Haleluya. Akili iletayo mpenyo maeneo yote ni akili ya namna gani? Muulize rafiki yako ni akili ya namna gani? Mpo wengi sana. Muulize rafiki yako ni akili ya namna gani?
Ni akili ya namna gani?
Kanisa limejaa siku ya leo, mpo wengi mahali hapa. Muulize rafiki yako. Kuna mambo kama 6 au 7 ambayo nimeandaa na tuna uhuru wa kujifunza mambo mengi siku ya leo ambayo yanaonyesha namna ambavyo akili iletayo mpenyo maeneo yote ipo. Na nakufundisha kuhusu akili iletayo mpenyo maeneo yote. Lengo si tu kufahamu hiyo akili ikoje, ila lengo ni kwamba uipate. Kumbuka tumesema ya kwamba akili nzuri inaweza kupatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote kinachoweza kupatikana kinaweza kufundishwa. Haleluya.
Amen.
Mungu anaposema nitafuteni maadamu napatikana, maana yake ni kwamba tayari kuna watu ambao walishampata na wanaweza kukufundisha njia za kumpata. Anayesimama mbele yako anayo akili nzuri. Ndio maana Mungu amemwamini kusema na wewe ili na wewe upate akili nzuri. Inawezekana akili yako ni nzuri kwenye maeneo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anataka kuboresha eneo lingine ili uweze kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akili yako ikitiwa nuru, mambo ambayo uliona ni mazito kufanya, Mungu atakusaidia kuyafanya. In fact, mara nyingi tunapozungumza kwa habari ya upako, tunazungumza kwa habari ya akili iliyotiwa nuru na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Ukisoma kitabu cha Mithali, nataka kuanza lakini bado naona kama hujapata vizuri. Kitabu cha Mithali, fungua kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4, anasema hivi: rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Haleluya. Nasoma tena Mithali sura ya 3 mstari wa 3 na wa 4. Rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kibali na akili nzuri. Lakini anasema ndivyo utakapojipatia, ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Kumbe kuna vitu kadha wa kadha ambavyo mtu akifanya vinasababisha awe na akili nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambacho unakifanya uwe na akili nzuri, ukiacha kukifanya Akili nzuri iliyosifiwa kuwa nzuri kwa sababu ya kile ulichokuwa unafanya itakuwa akili mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa kuna jambo ambalo ulikuwa unafanya likasababisha uwe na akili nzuri, ukiacha kulifanya hilo jambo au ukilifanya kwa ulegevu, utasababisha akili yako iliyokuwa nzuri ianze kuharibika. Na kama ikianza kuharibika, mwisho wa siku jina la uzuri litabadilika na itaitwa akili mbaya. Kwa hiyo nimewafundisha chochote ambacho maandiko yanasema kwamba kinapatikana kinaweza kufundishika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maono yanaweza kufundishika. Kuna namna ya kutega ili kupata maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ya kufanya ili kupata ndoto zinazotoka kwa Mungu. Chochote ambacho nakiona maandiko yamerekodi kwamba mtu fulani alikuwa nacho, Elia alikuwa nacho, Elisha alikuwa nacho, kinaweza kufundishika kikawa halisi kwenye maisha ya mtu. Na hiyo ndio kazi ya akili. Kazi ya akili ni kupokea mambo ili ifunze, ibadilishe maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu wa mtu ukibadilika, maisha yake yanabadilika. Ufahamu wa mtu ukibadilika, uchumi wake, ndoa yake, huduma yake, chochote anachokifanya kinabadilika. Moja kati ya kitu ambacho maombi ya kufunga yanafanya ni kutia nuru katika ufahamu. Na ndio maana mtazamo wako wakati unakuja kufunga ulikuwa ni wa kiimani, lakini baada ya kufunga unatembea kwa mambo mawili: imani, lakini unakuwa na picha ya uhalisia nje ya imani. Yaani unaanza kuona vitu kwa namna ambayo ni halisi kabisa, sio namna ya imani. Imani ni kuona vitu kana kwamba vipo, lakini uhalisia ni kuona vitu vipo vilivyo hivyo. Haleluya, haleluya! Unanisikia vizuri? Ukija kuomba, ukija kufunga, angalia ufahamu wako umebadilishwa kwa kiasi gani. Kufunga siku mbili, kufunga siku moja, kufunga siku tatu, angalia nini kimeongezeka kwenye akili yako. Hicho kilichoongezeka kwenye akili yako ndio neno la Bwana. Ukikifanyia kazi ndio mpenyo unatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende haraka tupate kujifunza hapa. So nimefanikiwa kuwaonyesha kwamba akili nzuri kumbe iko inauzwa dukani. Kuna gharama tu ukilipa, akili nzuri inaingia ndani yako. Haleluya. Kuna mahali inapatikana na inaweza kuingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. So akili iletayo mpenyo ina sifa kadha wa kadha. Tuanze na sifa ya kwanza, ni akili yenye kufikiri, kuamini na kufanya uwekezaji na uwekaji wa akiba. Akili iletayo mpenyo, namba moja, ni akili yenye kufikiri, kuamini na kufanya uwekezaji na kuweka akiba. Unajua, tunapotaka kujua akili nzuri, kwa sababu hatuna njia ya kujua namna mtu anavyowaza, tunaangalia nini ambacho anafanya. Kwa hiyo akili nzuri inapimwa kwenye maamuzi unayochukua. Wakati una hasira, akili yako inaharibika. Ni wachache sana wanaoweza kutunza akili zao wakati wamekasirika. Maana akili jinsi ilivyo inaweza kuingiliwa na nguvu inayoitwa hisia, maana vinapatikana sehemu moja inayoitwa nafsi. Kwa hiyo ndani ya nafsi kuna akili na kuna hisia. Sasa wakati wa utendaji wa maisha, akili inapotaka kufanya maamuzi ya hekima, hisia inaweza kuingilia ikaharibu maamuzi yako. Na ndio maana mtu anapokasirishwa, kinachofanya kazi sio akili, kinachofanya kazi ni hisia. Hisia ikichangamana na akili inasababisha akili ifanye maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo tunachokiona kwamba ni akili mbaya, sio akili mbaya, ni kazi ya hisia.
Mbaya. Ni majibu yaliyotokana na ile hisia. Ni watu wachache waliojaza neno la Mungu ambao wanaweza kuweka ukinzani ndani. Yaani wakati wa hasira waweze kuzuia hisia ya hasira isiambukize hisia zake au mawazo yake kwenye akili, ili akili ifanye maamuzi kana kwamba hakuna hasira. Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Tumeanza kupata picha hiyo.
Amen.
Sasa anapozungumza kwa habari ya akili yenye kuleta mpenyo kila eneo, kabla sijaelezea hii akili kwa upande huo, nataka nikueleze maana ya mpenyo tofauti na ambavyo umezoea. Watu wengi wanapozungumza kwa habari ya mpenyo, akili huwa inawaza kabisa mara moja eneo la fedha, eneo la uchumi. Unaona Pastor Rose anacheka kwa sababu ndivyo ambavyo tunafikiri kwa haraka. Ukikaa ukimwambia kaya afikirie zaidi, ataongea mambo mengine. Lakini jibu la kwanza ni kwamba mpenyo ni ishu ya kiuchumi baba. Haleluya. Lakini ukweli ni kwamba maana ya mpenyo ni upatikanaji wa chochote ambacho ilikuwa ngumu kupatikana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukiolewa huo ni mpenyo kama adui alikuwa anakuzuia kuolewa. Ukipata kazi huo ni mpenyo kama adui alikuwa anakuzuia kupata kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata mtoto kwako ni muujiza, lakini pia ni mpenyo kama adui alikuwa anakuzuia kupata mtoto. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo chochote ambacho ni matokeo ya uwekezaji wa nguvu za Mungu inaitwa mpenyo. Everything that is the result of the investment that is in Christ Jesus, of the power of the Holy Spirit, is called breakthrough. Hallelujah. Chochote ambacho kinakuja kama matokeo ya uwekezaji wa nguvu za Mungu katika eneo fulani kinaitwa mpenyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nani anaelewa mahali hapo? Pigie Yesu makofi. So ukiwa na ufahamu huo, wakati tunaombea maombi ya mpenyo, hutawaza fedha peke yake. Unaanza kuangalia mazingira yako jinsi yalivyo, alafu unalinganisha na kile ambacho Mungu anasema, alafu unaangalia unaona, sivyo ambavyo Mungu anasema kwenye neno lake. Mungu alinionyesha kwenye ndoto hivi, lakini matokeo yako hivi. Mungu alinionyesha kwenye maono hivi, lakini matokeo yako hivi. Mungu alinionyesha kwenye kazi kwamba mambo yatakuwa hivi, lakini mbona yanakuwa hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tokea hapo unaanza kuomba. Lengo la kuomba ni kuambukiza nguvu ya Mungu kwenye eneo ambalo ulikuwa unazuiliwa, ili chochote kilichokuwa kinakuzuia kiondoke. Sasa kuna mambo mawili kutokea. Kuna vitu ambavyo tayari vilikuwa vinakaribia kufika mkononi mwako, kwa hiyo nguvu inayovishikilia ikiondoka vitaangukia mkononi, utasema ni muujiza. Haleluya. Lakini kuna vingine ambavyo ukiwa njiani kuvifuata, adui aliingilia kati akakuzuia. Kwa hiyo ikitokea Mungu amekusaidia, ataondoa kwanza kilichokuwa kinakuzuia, alafu ataondoa kilichokuwa kimefunga ufahamu wako, ili ufahamu wako uone nini ambacho unataka kukifuata. Alafu kwa sababu umepewa akili ya kujua unachotakiwa kufuata, utaenda kuchukua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Na ndio Mungu anaweza kukupa kazi, lakini hatakufuatia mshahara benki.
Amen.
Haleluya. Hela ikiingia, wewe una jukumu la kujifunza, kama ni banking, kama ni nini, umepewa akili ili uweze kufikia kile ambacho Mungu amekupa ukifikie. Haleluya. Kwa hiyo maana ya akili ni kwamba Mungu ametupa akili ili tuweze kuyatimiza mapenzi yake. Usipokuwa na ufahamu sahihi, huwezi kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa akili ya kufikiri, kuamini na kufanya uwekezaji na kuweka akiba ndiyo akili iletayo mpenyo. Akili yenye kufikiri, kuamini na kufanya uwekezaji na kuweka akiba. Mambo mengi ambayo Mungu anafanya kwenye maisha yetu hayatakuja katika mfumo wa kuelea. Lazima kuna vitu Mungu atatupa Baraka ya Mungu imfanya mtu kuwa
Tajiri.
Lakini anasema nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo ukichanganya haya maandiko mawili unapata maana moja ya kwamba kumbe baraka ni nguvu ya kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Baraka ni nguvu ya kupata utajiri. Kinachosababisha mtu awe tajiri sio bidii. Nisikize vizuri. Najua umesoma maandiko yanazungumza kwa habari ya bidii, lakini maandiko yanazungumza kwa habari ya baraka pia. Haleluya. Nataka ushike ya kwamba nanyi mtamkumbuka Bwana Mungu wenu, maana ndiye awapaye nguvu ya kupata nini? Utajiri. Alafu sema baraka ya Bwana hutajirisha. Kwa hiyo ile nguvu ambayo mtu utajiri inaitwa nini? Baraka. Sasa kila mtu jinsi alivyoumbwa kwenye akili yake kuna mfumo unaoruhusu uvivu na kuna mfumo unaoruhusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine baraka ya Mungu haiko juu yao, lakini giza la uvivu haliko ndani yao pia. Kwa hiyo wana bidii lakini hawawezi kuwa matajiri. Haleluya. Wana bidii katika kazi, lakini matokeo hakuna. Ndio hao tunawaombea. Anasema ninafunga sana, ninaomba sana, ninatoa zaka, ninafanya kila kanuni, lakini kwenye matokeo ni kana kwamba nafanya kazi kama tembo na ninavuna kama sisimizi. Ukiangalia huduma nyingi za kinabii utakuta unabii wa namna hiyo. Mungu anazungumza na watu kwa staili hiyo. Utaona nabii anakwambia mtu ya kwamba ninaona unafanya kazi sana, una bidii, tukitafuta watu wavivu wewe haumo, lakini hakuna matokeo. Maanake ni nini? Maanake huyu mtu ni kwamba bidii, wingu la bidii ndani ya moyo wake, ndani ya akili yake lipo. Wingu la uvivu halijainuka kuliko wingu la bidii, lakini juu yake hakuna nguvu inayoitwa baraka. Sasa tofauti iko hivi, ukimpata mtu mvivu kabisa lakini amebarikiwa, haleluya. Ukimpata mtu mvivu ila baraka ya Mungu iko juu yake, utaona ukinzani namna hii. Utaona aidha huyu mtu anabadilishwa, anaacha uvivu moja kwa moja na anaanza kufanya kazi, lakini ndani yake anajua kabisa kuna nguvu itendayo kazi ndani yangu ambayo sio mimi, inanisababisha nifanye kazi kwa bidii kiasi hiki. Na ndio maana hata mvivu, kwa sababu kuna wakati wa Mungu kumbariki mtu wa namna hiyo, utaona kwenye mambo fulani na nyakati fulani hivi anakuwa mfungaji, anakuwa mwombaji, anaweza kuomba, alafu kile kipindi kikipita hawezi kufanya vile tena. Lakini kila kipindi ni kipindi ambacho kuna mpenyo wa namna fulani ambao upo. Moja kati ya masomo ambayo nimewafundisha hapa, niliwafundisha kwa habari ya somo la imani ya nyakati. Kipindi ambacho kuna tatizo fulani, Mungu anawekeza nguvu ya aina fulani kwa ajili ya kuvukia pale. Kwa hiyo hicho kipindi unaweza ukaomba masaa ambayo hukuwahi kuomba, unaweza ukafunga kwa siku ambazo hukuwahi kufunga, unaweza ukasifu kwa namna ambayo hukuwahi kusifu, lakini si kitu ambacho kimeshawekezwa ndani yako hata kuzoezwa kwenye akili yako. Kwa hiyo Mungu akimaliza hiyo mission ya kukuvusha hapo na uvivu wako, anatoa hiyo nguvu, anataka uanze kutafuta. Na maana maandiko yanasema onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Haleluya. Baada ya kuonja, maanake Mungu anataka uanze kutafuta chakula kiko wapi. Mimi sipendi makande kwa asili. Haleluya. Lakini mke wangu anapenda makande kwa sababu ya asili ya kwao. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati ananishawishi, kuna makande hapa, kuna makande.
Pale ambapo unazungumza kwa habari ya ufahamu ni kwamba ikiwa mtu huyu akiwa ni mvivu, nimesema anaweza akabadilika moja kwa moja kama atakubali kutii ile njia, ile roho. Na ndio maana nashangaa mtu anasema, baba, yaani mimi nilipookoka Yesu wazi wazi, baba Yesu, yani ilikuwa wazi wazi, namuona kwa macho yake mawili jamani. Haleluya. Yaani baba, nilipookoka nilikuwa nikisimama kuomba, nikianza kunena mapepo yanaanguka. Siku hizi hiyo hali sijui imeenda wapi jamani. Hiyo hali ipo, lakini ulikuwa unaonyeshwa. Hiyo kitu iliingia kwenye roho yako, iliingia pia kwenye akili yako, ukaanza kufanya. Mtu wako wa ndani akaanza kufanya. Lakini kwa sababu ulishika hiyo nidhamu ukaendelea nayo, kile ambacho ulipewa si kwamba hakipo, lakini kinahitaji kuamshwa kila siku, ila tu hakifanyi kazi kwa sababu hujaishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sema kuanzia leo, kila kilichokufa ndani yangu kitahuishwa kwa jina la Yesu. Mungu anatazama sana uwekezaji wako, lakini lazima ufahamu ya kwamba Mungu sio dhalimu, hata hahitaji matokeo mahali ambapo hakupanda mbegu. Mara zote unapoona Mungu anakuita kudai matokeo, maana yake kuna uwekezaji alifanya, na asili ya Mungu ni kwamba anataka uwekezaji unapofanyika kwenye maisha yako, wewe kile ulichopewa ukigeuze kuwa uwekezaji. Kizazi. Sasa hiyo ndio point ambayo sio Mungu anakusaidia kuzalisha, ila wewe unazalisha sawasawa na kipawa cha Mungu alichowekeza ndani yako. Alafu baadaye akikuta umezalisha, anakuongeza nguvu ya kuzalisha zaidi, alafu anakuingiza kwenye eneo la starehe na raha. Haleluya. Hebu tufungue kitabu cha Luka 19 mstari wa 12 na 13. Luka 19 mstari wa 12 na 13. Maandiko yanasema hivi: basi akasema mtu mmoja kabaila, sema kabaila, alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Kwa hiyo jamani, kwamba anasafiri akajipatie ufalme na kurudi. Mwaka huu tutafanya huduma ya kusafiri hapa kwenye huduma. Haleluya. Kama Mungu anafungua mlango, sawa? Wakati uko unaomba hapa, asiko nyumbani kwa namuuliza sana Mungu kwa ajili yako. Maana moyo wangu uko unateseka sana kwamba kama naomba nini? Haleluya. Ulikuwa unaomba hivi, nasema ninamwamini huyu mtumishi. Ikiwa amesema huu ni mwaka wa mpenyo, basi iwe halisi kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. So kwa sababu hiyo Mungu anafungua mlango wa safari kwenye huduma hii. Na hizi safari zitakuwa za kibabe, zitakuwa za kigabaila, kwa maana ya kwamba tunasafiri kwenda kujivika ufalme, alafu turudi. Maana maandiko yanasema hivi: basi mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Kwa hiyo kumbe unaweza kutawala mahala na hauishi. Kuna nguvu inaachiliwa juu yetu kwa ajili ya safari mikoa mbalimbali. Mwaka huu tutaenda, tutavikwa ufalme kule na tutarudi. Lakini tukiondoka bado, kwa sababu tunafanya kazi kama timu, kuna watu watabaki kanisani. Nini ambacho utakuja kuuliza kwao? Soma vizuri. Nasema hivi, akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapo.
Kwa hiyo Mungu hampi karama kila mtu. Mungu hambariki kila mtu. Anasema ni watumishi wake. Soma kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa 17. Anasema kila mshale, kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaohukumu kuwa mkosa utahukumiwa, si ndio? Wewe utahukumiwa kuwa mkosa. Alafu kusoma pale chini anasema huu ndio urithi wa watumishi wake. Kwa hiyo Mungu ana tabia ya kuwapa urithi watumishi wake. Unaona, Mungu huyu Kabaila, hii ni picha ya Mungu. Anaondoka kwenda kuchukua mahali pengine, anaenda kutawala mahali pengine, anahamisha makazi kutoka Dar es Salaam, anasema anaenda kukamata Shinyanga. Haleluya! Lakini Dar es Salaam haachi hivi, anaita watu, anawapa kazi za kufanya, anasema do business here. Unaona, mindset ya Mungu mwenyewe ni uwekezaji. Hawezi kufurahishwa na mtu ambaye sio mwekezaji. Alikuwa anaondoka akiwa anajua anapokwenda, kama ni Shinyanga, kama ni Mbeya, kama ni nchi nyingine, kama ni Kenya, anaenda kufanya watu wamuone kama mfalme, na hakuna mtu ambaye anaweza kukubali mfalme asiyekuwa tajiri. Lazima mfalme awe tajiri, awe na mamlaka, awe na nguvu. Na ndio maana moja kati ya vitu ambavyo Mungu alikuwa anafanya kipindi cha Agano la Kale ni kuhakikisha wafalme wanapakwa mafuta na nabii. Nabii ana neema ya kuachilia utajiri, ana neema ya kuachilia nguvu za Mungu, ana neema ya kuachilia nini? Mamlaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mfalme alikuwa akipakwa mafuta, automatically mamlaka inakuja juu yake, utajiri unaanza kuflow kuelekea kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapomuona Mungu anasema ya kwamba huyu kawaida anasema anaenda kuwa mfalme alafu arejee, haendi hivi hivi, anaenda, anaweza akaondoka akiwa hana kitu, lakini kwa sababu ndani yake ana baraka na nguvu, anaenda kusababisha watu wa kule waanze kumuona kama mfalme. Na sifa ya mfalme ni kwamba watu humpelekea vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwaka huu kwa sababu ufalme utakuwa juu yako, people will bring things to you in the name of Jesus. Watu wataleta vitu juu yako katika jina la Yesu. Mikono yako itakuwa tayari kupokea, na tena kama nabii ya kwamba malango yako yatakuwa wazi ili watu wa mataifa wapate kuletea utajiri. Haleluya! Kwa Kabaila anaondoka, anasema ninaenda na ninaita watu kumi na ninaweka vitu juu yao, nasema wafanye biashara. Lengo la kuambia wafanye biashara ni kwamba akija akute nini? Faida. Kwa hiyo huyu mtu alishapenya akaitwa Kabaila, lakini kuna watu inabidi wafanye kazi kwa ajili yake ili abakie kuwa Kabaila, la sivyo ataenda atakuwa mfalme mahali, lakini akirudi atakuta mahali pake palishatwaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa anaita majemadari 10, anasema nyie watumishi wangu, fanyeni biashara mahali. Maanake akija anakuja kuuliza nini? Sasa je, ni Kabaila aliwasaidia kuzalisha? Kabaila aliwasaidia mtaji au kuzalisha? Aliwasaidia mtaji. Kwa hiyo kazi yao ilikuwa ni kuwa na akili ya kuzalisha. Kwa hiyo Mungu akitaka kukubariki, cha kwanza anachokifanya anakupa akili. Haleluya. Cha pili anakupa vitendea kazi vya kuanza navyo. Atakuuliza una nini mkononi, kama Musa utasema na fimbo. Mara nyingi tumekwama kwenye maisha kwa sababu tunasubiri tuwe na kila kitu. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja akasema, waiting for the perfect set of conditions is wait forever. Kusubiria kwamba kila kitu kiwe sawa ni kusubiria milele. Hatufanyi kazi na vitu vyote, tunafanya kazi na vichache tukitarajia kupata vyote katika vyote katika jina la Yesu. Haleluya. Mwaka huu Mungu anaingiza ufahamu wa kuthubutu ndani yako. Katika mambo madogo ulionayo utaanza kuyafanyia kazi. Katika hela ndogo ulionayo utaanza kuweka akiba. Katika chochote ulichonacho utaanza kuwekeza, wala hutadharau mwanzo mdogo. Maana anasema ni nani audharaulie mwanzo? Haleluya. Mbona akili ya Kabaila? That is the mindset of God. Sasa huu mfano wakati nausoma nikalink na Mathayo 25 ile. Mathayo 25 kuanzia mstari wa 24. Mathayo 25 kuanzia mstari wa 24. Mathayo 25 kuanzia mstari wa 24. Haleluya. Matthew 25.
Mfano kuhusu ufalme wa Mungu. Tukitaka kupata story vizuri, tusome hiyo 25 mpaka kuanzia mstari wa 14. Anasema hivi, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri kama kawaida, sema kama kawaida. Aliwaita watumwa wake akaweka kwao mali zake. Umeona? Alafu anasema akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Unaona? Kuna uwezo ulionao unaosababisha uaminiwe. Siwezi kusafiri hapa nikaacha kanisa chini ya Yesu. Kuongea kwenye ajui pale. Maana nitaacha pipi kwangu, maana ndio naweza kumanage. Ninaacha kitu ambacho kinaendana na uwezo alionao. Lakini habari njema ni kwamba kuna mambo mawili. Mungu ametuumba watu wote kuwa na uwezo mkubwa, ila katika huo ukubwa tunazidiana. Lakini watu wachache sana ambao wameweza kuishi kwenye kiwango ambacho Mungu amewapangia kuishi. Maana yake ni nini? Kumbe uwezo unaweza kuongezwa. Na ndio maana maandiko yanasema kwa habari ya Yohana, yule mtoto akakua, lakini siri ni kwamba akakaa majangwani, si ndio? Akasema akaongezeka hekima na kimo, si ndio? Lakini akakaa majangwani. Anasema akaongezeka hekima na nguvu za roho, lakini bado anasema akakaa majangwani mpaka siku ya kutokea kwake Israeli. Kwa hiyo anatokea Israeli akiwa na utimilifu na ukomavu wa nguvu. Maanake kama aliongezeka nguvu rohoni, akaongezeka hekima, maanake akili inahusiana na hekima inaweza kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uwezo wako wa ndani, kama mtakumbuka, kuna mwezi tulikuwa nao mwaka jana kwa hiyo the month of building capacity, mwezi wa kutengeneza uwezo. Uwezo ulionao ndio utakaosababisha Mungu akupe. Kuna vitu ambavyo umeshapewa ni vya kwako. Maandiko yanasema Mungu alitoa kwa baraka zote za nini? Za roho, sio katika Kristo Yesu. Lakini anasema mrithi awapo mtoto. Ni kweli wewe ni mtumishi wake, ni mrithi. Lakini anasema mrithi awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, japokuwa yeye ni bwana wa. Kuna vitu ambavyo Mungu ameshakuandalia, lakini hatakupa mpaka umetengeneza uwezo ndani yako. Kadri unavyozidi kumsogelea Mungu, Mungu anaachilia picha ya uhalisia wako kwenye maisha yako, na unaanza kutengeneza misuli ya namna ambavyo Mungu anataka uwe. Na ndio maana unaona karama inaanza, ni Mungu amekupa, lakini inakuwa taratibu, kwa sababu uwezo wako umeongezeka. Kuna karama ambazo haziwezi kuendana na maisha ya mtu yoyote yule mpaka mtu amekuwa Uaminifu. Kwa hiyo wema na uaminifu unaonekana katika uzalishaji. Chochote ulichonacho lazima ukizalishe. Ni kweli wewe mtakatifu, utakatifu wako umesababisha watu waokoke. Wewe ni mtakatifu, lakini uko tu huna matunda. Na Mungu anataka tuzae matunda. Na matunda yapate kukaa. Kwa huyu jamaa alikuwa na sifa hiyo, akazalisha matunda. Na Yesu, amini, huyu bosi wake alipokuja akamuonyesha matunda aliyozalisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akaja yule aliyepokea talanta mbili, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta nyingine mbili nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia hapa katika furaha ya Bwana wako. Angalia, anasema ulikuwa mwaminifu katika machache, nitakuweka mbele. Haleluya. Mbona akili ya mpenyo inapofanya kazi? Kwa sababu alikuwa na akili ya kufanya investment, ya kufanya uwekezaji, akazalisha kwa nguvu zake. Mungu anapokuja kukupa mpenyo, anatumia uaminifu wako ulioonyesha kwenye talanta chache alizokuachia. Anasema, aha, wewe ni mtumwa mwema na mwaminifu, kwa sababu umekuwa mwaminifu katika mambo machache. Anasema, tazama, nitakuweka juu ya majukumu makubwa zaidi. Kwa sababu lazima ufahamu kwamba kila mara unapopata mpenyo, majukumu yako yanaongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kutamani mpenyo wa watoto, lakini wakati una mtoto ulikuwa ununui pampers. Kwa hiyo automatically mtoto akija kuna pampers, kuna chakula cha mtoto mwingine ambacho mama inabidi ale anyonyeshe, na baada ya hapo watakuwa mama na mtoto wanatakiwa kula. Kwa hiyo mpenyo unamaanisha majukumu makubwa. Ambao unaona huyu jamaa baada ya kudemonstrate ya kwamba amefanya uzalishaji, Mungu akamwambia, Bwana wake akamwambia, aha, njoo ingia hapa rahani mwangu, lakini ninakupa majukumu makubwa zaidi, utakuwa juu, utakuwa kwenye nafasi ya juu. Kwa hiyo nafasi ya juu au mpenyo kwenye maisha yako unamaanisha ya kwamba kuna mengi ambayo unatakiwa pia kuendelea kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mwingine anasema akaja yule aliyepokea talanta moja akasema, mstari wa 24, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu. Kwa nini? Kwa sababu si kwa sababu hakuwa mwaminifu. Alikuwa mwaminifu kutunza, lakini uaminifu wa Mungu hauko kwenye kutunza peke yake. Uaminifu wa Mungu kwenye kuzalisha pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wewe ni mtumwa mlegevu afu mbaya. Oh my God. Anasema ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya, basi nikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo faida, iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alichonacho atanyang'anywa. Unaona, anasema asiye na kitu, lakini si kweli. Huyu mtu alikuwa na kitu, alikuwa na talanta. Maana Mungu anakuangalia vitu vya watu, anaangalia alichokupa, anaangalia alichozalisha. Ndio anasema mwenye kitu ataongezewa. Anasema mpeni mwenye talanta 10, kwa sababu Kwa hiyo kama mfanyabiashara akawekeza fedha kidogo kwa sababu anajua kuna akili ndogo, lakini hiyo akili ndogo alijua kama ikishughulishwa, kwa sababu isiposhughulishwa jinsi ilivyo tu ina ufahamu kwamba huyu bwana huwa anakusanya asipotapanya na anavuna asipopanda. Huo ni ufahamu ambao alikuwa nao, lakini kwa sababu ufahamu wake haukushughulishwa, macho yake yalifungwa asione kuna wawekezaji. Bwana anasema hivi, ulijua ni sahihi kabisa, mimi nakusanya nisipotapanya, alafu nafanya nini?
Hakuna msiba.
Navuna nisipopanda. Basi kwa nini hukuwekeza hiyo talanta moja kwa wawekezaji wa riba? Manake the only option ambayo mtu alikuwa nayo ilikuwa ni kuwekeza kwa wawekezaji wa riba, sawa sawa na kiwango cha kile alichokuwa nacho. Hii inatuonyesha kwamba si kila mmoja ameitwa kugenerate na kuzalisha vitu mwenyewe, isipokuwa Mungu anaweza kuweka ufahamu wako ndani vizuri, ili uwe na macho ya kuona watu ambao wanaweza kuwa ni wasaidizi wa hatima na wakawa ni fursa kwenye maisha yako kumzalishia Mungu matunda. Na ndio maana kwenye mambo ya huduma, si kila mtu ameitwa kusimamia huduma, isipokuwa Mungu anakuweka mahali amekuweka kwa uwekezaji wa fedha, ili kile kitu ulicho nacho unapofanya kazi na wale watu kiweze kuzalishwa na kilete matokeo. Na kutamkia mwaka huu Mungu atakukutanisha na watu ambao watakuwa wamebeba potential, watakuwa wamebeba uwezo, uwekezaji, viwekezo ndani yao ambao vitakusaidia wewe kuwekeza kile ambacho kidogo, hata kama ni kidogo kiasi gani, lakini Mungu anaamini ya kwamba kwa sababu yeye amekupa, kuna namna ukichezesha akili yako kwenye maombi ukamtafuta Bwana, Mungu hatanyamaza, yeye asinzii wala halali. Hawezi kuacha Mungu wako usogezwe, atakusaidia tu, atakuinua tu, atakupa neema ya kuvuka katika jina la Yesu. Maanake hapa nawatia moyo wale ambao wanadhani kwamba wao wana uwekezaji mdogo, wana kitu kidogo sana. Ndio maana kuna vikoba. Unaweza kufikiria kawaida, lakini mimi naamini that is the system of God, kwamba wewe umepewa hela kidogo, una hela kidogo tu, huwezi ukazalisha 60,000, utafanya biashara gani kubwa? Huwezi, sio? Lakini kama umepewa system ya kuweka 60,000 kila mwezi, mwisho wa mwaka ukivunja, umevunja zaidi ya milioni 1,200,000. Haleluya! Ukipata ile hela una jambo la kufanya, la kufanya. Lakini kuna wawekezaji, maana kwenye kikoba kuna watu wanakopeshwa ili waweze kuzalisha. Bwana Yesu asifiwe. Wenye uwezo wa kukopa, kuna watu kwenye vikoba na wakopa, kwa sababu akiniangalia mwenyewe ajenda alionayo akili yangu ilivyo, hapana. Mimi nikitaka nataka hela tu. Haleluya. Mpaka na mimi nakuhakikishia, nakupa hekima. Sawa, maandiko yanasema utakuwa mkopeshaji, ndio? Utakuwa mkopeshaji, sio mkopaji, ndio? Lakini tukubaliane kitu kimoja, sawa? Mkopeshaji wa nani? Mkopeshaji wa nani? Kwa sababu mazingira tulionayo, siwezi kukopesha fisi, siwezi kukopesha farasi, unakopesha watu. Kwa kuna watu watakuwa wameokopa ila watakopa. Sasa ukijikuta uko kwenye kundi hilo huna laana, usione kwamba una laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Isipokuwa consider kitu kimoja, unachokikopa una uwezo wa kukizalisha. Pima uwezo wako. Kama kuna vitu vinasababisha usiweze kuzalisha, ni bora ukaacha kukopa. Nasema hivyo kwa sababu watu tuna ushuhuda, tunajua mikopo iliyotufanya. Haleluya. Haleluya. If you don't have ability, ukijipima ukaona huwezi, ili uweze kuqualify kukopa, lazima uwe umetengeneza akili yako na mifumo ya kibiashara inayoweza kukusaidia. Au unakopa kwa ajili ya hitaji fulani, sio mbaya, hitaji la muhimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uwe na kitu ambacho kinaweza kuzalisha uweze kulipa ile deni. La sivyo utakamatwa, utawekwa ndani na utoke huko mpaka utoe senti ya
Ya mwisho.
utakuwa ni chumvi ambao itiwe nini hata.
Ikole.
Haleluya.
Amen.
Nimefundisha kwa muda kama wa saa nzima nadhani, na nimesema pointi moja na bado kwenye pointi moja.
Haleluya. Pigie Yesu makofi. Simama juu tumshukuru Mungu. Simama juu tumshukuru Mungu. Sema Bwana Yesu. Sema kwa nguvu, mpo wengi. Sema Bwana Yesu, siku ya leo nakushukuru kwa neema yako.
Siku ya leo nakushukuru kwa neema yako.
Asante kwa kuwekeza akili ya uwekezaji ndani yangu.
Asante kwa kuwekeza akili ya uwekezaji ndani yangu.
Sema ee Bwana, katika akili na maarifa ya uwekezaji ndani yangu, kuanzia sasa, kila hasara iliyopangwa kunipata kwenye maisha yangu haitafanikiwa katika jina la Yesu.
Ee Bwana, katika akili na maarifa ya uwekezaji ndani yangu, kuanzia sasa, kila hasara iliyopangwa haitafanikiwa kwa jina la Yesu.
Nisikilize, sio kila mtu ameitwa kuwa mfanyabiashara. You must understand. Hallelujah. Inawezekana, unaona, kwa mfano Eliza wewe ni mwimbaji, lakini kwambie kitu, uko kwenye kundi la mtu mwenye talanta moja ambaye uimbaji wake anao ila ameuzika kanisani, kuuzika kwa madhabahuni, na hapo mwenyewe hafanyi kwa uaminifu, ana yaani bado. Haleluya. Kwa hiyo si kwamba una akili au una uwezo, Mungu amekuamini, una akili ya kumtumikia, una uwezo na unamtumikia kwa uaminifu kabisa, ila atasema wewe ni mtumwa mbaya na mlegevu, kwa sababu ungetikisa kidogo hicho kipawa chako kingeweza kumletea watu wengi Mungu na ikawa faida. Na hii inasababisha hata watu wengi wanaoibuka kutaka kusaidia huwa hawatimizi malengo, wanaondoka, kwa sababu uko kwenye kundi la kunyang'anywa kidogo ulicho nacho. Weka malengo mwaka huu kwamba angalau kwa miezi 6 Mungu nijipange, miezi 6 inayokuja nifanye at least kitu kimoja, hata angalau siku. Huwezi kuwa na uwezo wa kuimba kama huo unaomba sifa za Bwana. Unaimba. Haleluya. Haleluya. Nazungumza na wewe pia. Amen. Haleluya. Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, lakini wewe mwenyewe ukiamini, unafunga na kuomba vitu vingine vile ambavyo Mungu amekupa ndani yako. Mungu anakuuliza sasa, wewe jamaa, unaomba, unalia nikufanyie kitu fulani, sawa, na shida na utafuta. Ila hivi sasa vipi? Yaani umepewa saa na Mungu, uivae kwa Mungu wangu, naomba saa ya dhahabu. Ya silver umeshavaa. Nini ulichofanyia kile kidogo ulichopewa kwanza? Maana Mungu ataangalia kile kidogo ulicho nacho umekizalisha, alafu ataachilia baraka juu ya kile ulichozalisha. Hallelujah. What have you done with the small thing that you have? Ndio maana nikasema Mungu anafungua mlango kwa sababu anataka kile kidogo ulicho nacho kianze kutumika. Kiniletea ulegevu tena. Hallelujah. I want you to be very very serious kwa sababu tunaanzia Dar es Salaam, tunaanzia Yombo, tunaenda Mbagala, inaanza kupigwa hiyo kazi, kupigwa hiyo kazi, Shinyanga, Mbeya, Arusha, Mwanza. And let's see kama baada ya miezi 6 utajiona unavyojiona. Wakati mwingine kidogo ulichofanya ulicho nacho, ukikosa jukwaa la kukifanyia kazi, kinabadilisha ufahamu wako, unajiona wewe ni mtu wa chini, lakini wewe sio mtu wa chini. Haleluya. Wewe una nguvu ya kufanya biashara, lakini huwezi kufanya biashara kwa sababu hujawekwa kwenye mazingira ya wafanyabiashara. Mimi mwaka huu kwa neema Mungu alionipa, ninakuweka miongoni mwa wafanyabiashara wa nchi katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Sema Bwana, badilisha ufahamu